Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Akhi wa ukhti, tahiyya tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi ta'ala tumekutana katika kipindi chetu hichi tukiwa tunaingia kwenye kumi au tunaanza kumi la mwisho mwezi 21 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tuna idadi ya matukio mbalimbali katika siku yetu ya leo biidhnillahi ta'ala. Kipindi ambacho kipo hewani kama kawaida ni matukio au tusema siku kama ya leo, matukio ambayo yameweza kujitokeza katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ya 21 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika baadhi ya matukio makubwa kuna ahdath. Jambo la mwanzo, ar-Rasul Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye anafanya hakika, dhabha haqiqata wa huwa ma yudhbahu yawm sabi lilmaulud. Mtume wa Mwenyezi Mungu anafanya hakika ya mjukuu wake ambaye ni Hassan ibn Ali. Ilikuwa siku kama ya leo, siku kama ya leo katika mwezi ya 21 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pamoja kuna jambo la ajabu kidogo limejitokeza siku kama ya leo, Hassan ndio anafanyiwa hakika, lakini siku kama ya leo ndiyo pia anawekwa utawala baada ya Ali ibn Abi Talib kuweza kuuawa. Naam, ndugu yangu mtazamaji, katika baadhi ya matukio ambayo tumeweza kuyasema, mojawapo ni tukio la Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, ndiyo anafanya hakika ya mtoto wake, mjukuu wake Hassan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhuma wa an jamii sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo Mtume wa Mwenyezi Mungu akichinja au akitengeneza hakika, akichinja mnyama kwa ajili ya mjukuu wake min ibnati Fatima Zahra, kwa kutoka ambaye amezaliwa na binti yake Fatima Zahra wa ibn ammi Ali ibn Abi Talib, ambaye baba ni kijana wa yake Ali ibn Abi Talib, wa huwa yaumu sabi wa halaqa an-nabiyyu sha'rahu, na akamuondosha Mtume wa Mwenyezi Mungu Hassan nywele zake, wa amara bizinati sha'ri fedha, na akaamrisha uzito wake ule basi itolewe sadaka, yani zipimwe zile na fedha, zile itakayotoka basi ndio itakuwa ni sababu ya kuweza kutolewa sadaka ile thamani yake. Siku kama ya leo katika mwezi 21 ndiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ana mjukuu wake anakamilisha siku ya saba, akamchinjia mnyama sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika siku kama ya leo, katika baadhi ya matukio, mubayatul Khalifa Hassan ibn Ali ibn Abi Talib bil khilafa fi al-Kufa baada maqtal abi al-Khalifa ar-Rabi, al-Khalifa ar-Rashid ar-Rabi wa Ali ibn Abi Talib. Siku kama ya leo ndio siku alifanyiwa bai'a, alikubaliwa, alitawadhishwa kwamba awe ni mtawala baada ya kifo cha baba yake Ali ibn Abi Talib. Huyu huyu mjukuu tuliosema kwamba ameweza kufanyiwa hakika, siku kama ya leo ndio alitawadhishwa rasmi kuwa ni mtawala baada ya kifo cha mzazi wake Ali ibn Abi Talib, ambayo ilitokea katika mji wa Kufa, Iraq. Vile vile katika baadhi ya matukio siku ya leo, fi khilafati Ahmad al-Musta'in billah qamat ma'arakatu baina Muhammad wal Atrak wantasara fiha Ibn Abi Sah wadhalika fi itar as-sira' ala sulta. Asema kulitokea ugomvi mkubwa sana siku kama ya leo ya mwezi 21 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ulikuwa ndani yake kuna Ahmad al-Musta'in billah akiingia kwenye ugomvi na Muhammad ibn Sah wal Atrak, na mwisho ya yote Ibn Abi Saj ndiyo akawa mshindi. Ibn Abi Saj ndiyo akawa mshindi katika vita ambavyo vilipigwana kwa muda, lakini siku ambayo vilianza vita hivyo ilikuwa ni siku kama ya leo.
Wadhalika fi itari siraa ala sulta, na ilikuwa ugomvi wenyewe chanzo ni kulilia madaraka na uongozi. Vile vile katika siku kama ya Al-Khalifa Al-Muizzu lidinillah, ambaye ni lakabu yake anaitwa Muizzu lidinillah, yatawalla niyabata ad-diyar al-Misriya, anachukua niaba kusimamia nchi. Fa ahsana ila ahliha, akawafanyia ihsani watu wa Misri, wa anfaqa fihim min baitil mal wa min as-sadaqati, na akatoa katika baitul mal kuwapa wahitaji na katika sadaka mbalimbali akawapa wahusika. Bimaana aliposimamia kwa niaba kuzuia kama vile mtawala kwa niaba, basi ilikuwa ni sababu ya kuweza kuwafanyia ihsani utasema wananchi wa Misri katika kipindi kile kwa sehemu kubwa sana. Ilikuwa ni siku kama ya leo watu wakaanza kuona neema ya mtu ambaye ameweza kubeba jukumu kama hilo. Lakini vile katika siku kama ya leo, katika baadhi ya matukio ambayo yameweza kujitokeza ni vile vile katika baadhi ya mambo ambayo tunaweza kuyazungumza katika siku kama ya leo ni matukio ya vifo au watu ambao wamezaliwa. Siku kama ya leo alizaliwa Marwan ibn Hakam. Alizaliwa Marwan ibn Hakam. Siku kama ya leo mwezi 21 alizaliwa Marwan ibn Hakam ambaye ni khalifa al-Umawi ar-Rabi, ndiye mtawala ambaye aliipa nguvu dola Umawiya, ambaye ni mtawala wa nne, na inasemekana lau kama si yeye basi ingeonekana daula ingeanguka. Sema Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameshapanga, lakini kisha kama si Mwenyezi Mungu kujalia kupatikana mtu ambaye alikuwa na nguvu akaweza kuwa na siasa kisawasawa, ingekuwa dola ingeanguka. Alizaliwa siku kama ya leo katika Dimishk ambayo ni maeneo ya Sham, wa muasisi daula al-Umawiya thania, na ni muasisi wa dola Umawiya wa mara ya pili. Maanake mara ya kwanza alafu kidogo ilikuwa ianguke, akaja akaisimamisha yeye tena. Lakini vile vile katika baadhi ya matukio mbalimbali ya viumbe ambao wameweza kuzaliwa katika siku kama hii ya leo ni Muhammad Mubarak, laib kurata qadam Omani. Wameingiza mpaka wachezaji mipira hapa, sema kwamba siku kama ya leo ndo alizaliwa Muhammad Mubarak ambaye ni mchezaji mpira katika nchi ya Omani. Lakini vile vile katika baadhi ya watu waliofariki, watu wakubwa katika mwezi wa Ramadhani siku ya 21 katika tangu watu waanze kufunga ni Ali ibn Abi Talib, ndiye Ibn Amir Rasul sallallahu alaihi wasallam, naye ni khalifa wa nne katika silsila ya wale watawala bora, wa awwal a'immatu Shia wa ahada ashara al-mubashara bil janna, na ni mmoja katika wale 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliuawa siku kama ya leo katika mwezi 21. Pamoja ndugu yangu mtazamaji, tumeweza kutaja kwamba aliuawa nyuma, lakini matukio kama haya huwa yana khilafu katika wanachuoni wa historia kwa aliyo ya siku dhuru, lakini katika baadhi ya watu waliotajwa ametajwa Ali ibn Abi Talib pia alifariki, aliuawa siku kama ya leo. Vile vile katika baadhi ya watu ambao wamezaliwa siku kama ya leo ni wamefariki kama siku ya leo, Farhani Saadi. Farhani Saadi qaidul mujahidina fi Filistin. Anaitwa Farhani Saadi, mmoja katika viongozi wakubwa wa jihadi katika nchi ya Palestina, alikufa siku kama ya leo. Naam, hao ndio wale watu ambao walifariki katika siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku kama ya leo katika mwezi 21. Kuna baadhi ya matukio mbalimbali ambayo waliweza kujitokeza. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi kinatupa mkono, lakini tunapenda kutaja kwamba jambo la mwanzo mtume wa Mwenyezi Mungu ni yale matukio makubwa, ni kufanya hakika ya mjukuu wake Hassan ibn Ali. Lakini vile vile katika tukio jingine, siku kama ya leo ndio alitawadhishwa kiuongozi Hassan ibn Ali, huyu mtoto ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatawadhishwa baada ya kuuawa baba yake. Lakini siku kama ya leo ndiyo alipouawa Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Lakini siku kama ya leo ndio siku ambayo alizaliwa mwana wa kiongozi mshupavu sana ambaye ni Abdul Malik ibn Marwan, ndiye ambaye alizaliwa katika siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu mtazamaji, haya yote yanakujia kupitia channel yako Kishki TV, na mimi ndugu yako ndio msimulizi wa kipindi Matukio katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa pamoja mwanzo hadi mwisho. Tusimame hapa, tukutane kwenye kipindi kitakachofuata. Wala liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.